Hamisi Kiiza, experience yako kwenye ligi kuu ya Tanzania, lakini pia experience yako kwenye michezo mikubwa inakwenda kuipa faida gani Kagera Sugar kwenye mchezo wa kesho?
Kia kwanza nitawashukuru sana waandishi wote. Umeweka jiwe kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania na wachambuzi wote. Kuelekea game kama ulivyosema, experience yangu, unajua experience yangu kwenye game kubwa ipo, lakini sio yangu peke yangu, naitumia kwa wachezaji wenzangu. Ndio maana tunajitahidi tukapata matokeo mazuri, na vile vile tutaitumia hiyo kesho ili tuone tunatoka kwenye mechi ya kesho tunapata matokeo mazuri.
Asante Captain, swali la kwanza kwake.
Morali ya wachezaji ikoje ukizingatia matokeo ambayo Yanga wamepata dhidi ya wanasukari wenzenu Mtibwa Sugar mwaka huu?
Morale ya wachezaji wa Kagera ipo nzuri kwa ajili tuna run nzuri, tumepata matokeo mazuri. Kuona kama mwaka jana matokeo hayakuwa mazuri, lakini huu mwaka tumepata matokeo mazuri. So morale iko nzuri na tunajua kitu gani cha kufanya, na tunajua kwa nini hata wale wapinzani wetu ambao tunaenda kucheza nao kesho, kwa nini wako pale juu, na sisi wenyewe tunajua siri yetu, kwa nini saa hii tunapata nini, tunapata yale matokeo mazuri. So morale yetu iko okay, iko fine. Ndio maana unakuta timu inacheza vizuri kwa ajili nini? Tupo umoja, tumetengeneza umoja kwenye timu. Ndio unakuta kwenye timu sote tunacheza vizuri, hata kama sio Kiiza, hata ni mchezaji mwingine, tunapata matokeo mazuri.
Asante Kiiza, swali la pili.
Hamisi, kwanza hongera, umerejea tena kwenye ligi ya Tanzania. Kagera ulishinda dhidi ya Simba, naona kukutana tena na Yanga ambayo ulishazitumikia ubingwa. Kama kesho ukipata nafasi ya kwenye first 11, kitu gani tutegemee kutoka kwako? Uzoefu unaweza ukaichangia timu yako kuweza kupata connection nzuri ambayo itaweza kupata alama tatu muhimu kama ulivyosema mwenyewe.
Yaani nikipata nafasi kucheza kesho kama mwalimu akiamua, nitatumia uzoefu wangu, lakini sio peke yangu, nitaushirikisha na wachezaji wenzangu ili tupate nini? Ili tupate matokeo mazuri. Kwa ajili mimi najua namna ya kutumia uzoefu wangu na wachezaji wenzangu, siutumiagi mimi peke yangu. Ndio maana unaona kesho tutakuja kama tunacheza kitimu, tutajituma, tunajua tunataka nini. Hatujakuja tu kwenye mwenda ambao tumekuja kufikisha tu safari ili turudie wapi? Turudie Bukoba. Tumekuja kujitahidi tupate burudani nzuri, tujitahidi twende kwenye ile umoja wetu ambao sisi tunaamini kule ndani kama wachezaji.
Yes, swali la tatu.
Kiiza, katika mechi ambazo umepata nafasi ya kucheza ukianzia benchi ulikuwa unafanya moja kati ya vitu. Kwa mfano, ukitokea benchi ulikuwa unaweza ukatoa pasi au ukafunga bao. Na pia katika mchezo mwingine ulionyeshwa kadi mbili za njano na mwisho wa siku ukaonyeshwa kadi nyekundu. Katika mchezo wa kesho, kipi ambacho unadhani unaweza ukafanya kati ya hivi?
Kia mwisho siwezi nikakifanya tena kia kupata nyekundu, ikio siwezi, lakini kwa vingine ambavyo naweza kufanya, naweza nikatoa goli, naweza nikafunga goli, naweza nikasaidia timu yangu kupata matokeo, naweza nikacheza kwa maelekezo ya mwalimu, na naweza nikatoka uwanjani kama tumepata kitu kama sisi timu ya Kagera.
Yes, Kiiza, watumie salamu wa mashabiki wa Kagera Sugar lakini pia mashabiki wa ligi kuu ya NBC.
Kitu ambacho nataka niwaambie mashabiki wa Kagera ambao wengine wamekuja au wengine hawajaja, mechi itakuwa nzuri kesho. Wao wakuwe na imani na timu yao. Sisi kama sisi wachezaji wao tunaenda kufanya nini? Tunaenda kupa burudani nzuri, tutapata matokeo mazuri kesho. Kwa ajili tunajua sisi tukijitahidi tukajituma kama tukaonesha kama tunataka matokeo kesho, tutapata nini? Tutapata matokeo. Na hicho ndio kinachotuma siku hizi tufanye nini? Tujitume, tuoneshe kama tuna nia ya kupata matokeo. Na mashabiki wa NBC tunaambia kesho waje washuhudie burudani nzuri, sisi tutacheza mechi nzuri, Mungu ataamua matokeo mazuri.
Asante na tunakutakia mchezo mwema.
Shukrani.